Ukombozi TV tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Hivi ndivyo ambavyo wiki ya kutoka gerezani imekamilika. Niko hapa na baba. Baba Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki ya kutoka gerezani imekamilika namna hii hapa, mtumishi wa Mungu ametamatisha. Ni kwa kiwango gani umeona vitu vyako vyote vilivyokuwa gerezani vinakwenda kuachiliwa
Nimeona kwamba vitu vyangu vyote vilivyokuwa magerezani vinaenda kuachiliwa kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu?
Waliviweka wao kwa kutumia damu za ng'ombe na mbuzi, sisi tunavitoa kwa damu ya Yesu.
Ndiyo, ndio.
Amen.
Tunaelekea katika kongamano siku 6, linaanza Jumanne. Ni kwa kiwango gani umejipanga?
Nimejipanga kuwaleta ndugu zangu walioko mbali, watakuja hapa. Nimeshawaagiza na tayari watakuja.
Watakuwepo.
Ndio.
Waalike watu watatu.
Namwalika Boniface Sumari, namwalika Kanankira Sumari, namwalika Elfuraha Sumari.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Amen.
Asante baba, ubarikiwe, tukutane Jumanne.
Amen.
Amen. Niko hapa na mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, kutoka wapi?
Ndeshi nimetoka Usa.
Umetoka Usa. Mama, mtumishi wa Mungu ametamatisha siku 3 hapa za kutoka gerezani. Ni mambo gani Mungu ameyatoa gerezani, mambo yako yaliyokuwepo yamefungiwa na adui?
Kwa kweli namshukuru Mungu maana ni mengi. Kwanza nilikuwa sina mtaji, Mungu amenipa mtaji. Kwa hiyo naona ni makubwa tu ambayo yametendeka mbele yangu.
Na siku 6 zinakuja za kongamano ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Ni kwa kiwango gani umejipanga mama?
Kwa kweli nimejipanga vizuri kuhudhuria. Ndio.
We kama mwanamke unatamani uzao wako ukombolewe katika eneo lipi?
Yaani kwingi tu, kwingi tu.
Waalike watu watatu kwa sababu watakuwepo waimbaji mbalimbali akiwemo Sifaeli Mwabuka na Boni Mwaitege.
Amina. Namwalika Neema Seti na Nemprisi Seti na Beatrice.
Na Beatrice.
Ndio.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na matangazo hapa Hudumani. Kumbuka ni siku 3 zimetamatika. Hii hapa niko na dada. Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Queen Matoro, natokea Maji ya Chai.
Unatokea Maji ya Chai. Mtumishi wa Mungu amekamilisha siku 3 za kutoka gerezani. Unaona ni kwa kiwango gani Mungu ametoa yale mambo yako yaliyokuwa gerezani na sasa yameachiliwa?
Namshukuru Mungu nimefunguliwa na nilikuwa sasa hivi nimepona. Familia yetu imefunguliwa kiujumla. Familia ilikuwa ipigi simu nyumbani, ila kwa sasa tunawasiliana nao na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa sasa mnawasiliana.
Ndio.
Tunaelekea katika kongamano la siku 6 hapa, watakuwepo waimbaji mbalimbali. Wewe ni mwanamke na kongamano ni ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi hasa?
Namtamani Mungu anifungue katika mambo mengi sana. Natamani Mungu anifungue. Ikiwemo nilikuwa natamani nirudi shule.
Ndio.
Natamani sana Mungu anifungue kwa hilo. Na nimeandika hitaji hilo kwa Mungu na uhakika Mungu ataenda kunitendea.
Waalike marafiki zako watatu wanaotufuatilia kutoka maeneo mbalimbali.
Namkaribisha Diana Sarakiki akiwa Moshi. Namkaribisha Zawadi William akiwa Dar es Salaam. Namkaribisha na Emelida Zablon mdogo wangu kipenzi kwa Papa Arusha.
Asante.